Kandanda ya Tanzania Bara ambapo kesho mchezo mmoja utapigwa, na ikumbukwe kesho mchezo mmoja utapigwa ambao itakuwa ni baina ya klabu ya soka ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa kunako uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Kumbuka huo ni mchezo wa kwanza kwa JKT Tanzania tangu kurejea kwa VPL baada ya mapumziko yaliyosababishwa na janga la COVID-19, huku kwa Young Africans ikiwa ni mechi ya pili baada ya kuinyuka Mwadui FC ya Shinyanga katika mchezo uliopita kwa bao 1-0. Na kuelekea mchezo wa kesho tumezungumza na kocha mkuu wa JKT Tanzania Mohamed Abdallah maarufu kwa jina la Bares. Ameambia Kipenga kwamba wamejiandaa vyema kuikabili Yanga katika mchezo hapo kesho.
Kwanza tunamshukuru Mungu, kwa kweli tunamshukuru Mungu tumeamka salama na tunaendelea na program salama. Kwa kweli kikosi kiko vizuri na kama unavyoona vijana sasa wanaingia katika mfumo halisi, kwa sababu kama unavyojua tumepata mapumziko miezi miwili kidogo na tuliacha program, lakini kama unavyojua wachezaji inawezekana wengine wamekamilisha program, wengine ndio hivyo tena, huwezi jua. Kwa hivyo sisi hawa tumewaita hapa na tunao na tunashukuru tu wamerudi wengine katika hali nzuri, hawana injury wala wale ambao walikuwa tumewaacha injury nao wamepona vizuri. Kwa hivyo kwa kweli kikosi kimetengemaa vizuri. Tunashukuru na tunategemea kesho kucheza mchezo wetu na Dar es Salaam Young Africans. Nadhani mchezo utakuwa mkubwa kitanzania, lakini kitakachokuwa kinatizamwa na wengi ni matokeo. Kwa hivyo sisi tunaingia katika hali ya tahadhari na tunataka lazima mechi tuweze kupata matokeo, na tukumbuke kwa tunacheza nyumbani. Kwa hiyo tunawafahamu Yanga, tunawaheshimu, lakini sisi na sisi tumejipanga kwa ajili ya kupambana katika mchezo huo. Sawa.
Hao ni JKT Tanzania, kocha mkuu wa kikosi hicho Mohamed Abdallah akizungumza nasi. Kwa upande wa kocha ama ni kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael, raia wa Ubelgiji, amesema wapinzani wao ni wazuri, lakini hali ya uwanja ya Jamhuri si nzuri sana kuwapa mashaka iwapo wachezaji wa timu hiyo wataonyesha burudani kama ambavyo imezoeleka.
I'm studying everything in details, and we'll have the video session tomorrow morning or tonight about it, and everything is analyzed. Yes, a good team with very good wingers, two good strikers, the fullbacks who are very offensive. The pitch is not as bad as the pitch before, but it's not top. But yeah, we can still a bit combine on this pitch. So, but I know that's a team, it's a good team that's difficult to manipulate at home. They are very good on their home ground.
Huyo ni Luc Eymael, kocha mkuu wa Young Africans. Lakini pia Kipenga ikazungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli, na anatujuza kwamba maandalizi kwa upande wao yako vizuri kabisa.
Maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Tumefanya mazoezi siku ya jana kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya John Merlin. Mazoezi yalikuwa mazuri sana na leo tunamalizia mazoezi hapa kwenye uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba kikosi kiko vizuri. So far hatuna majeruhi hata mmoja, wachezaji wote wako salama kama mnavyowaona hapo uwanjani. Wote 21 wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ni uchaguzi tu wa mwalimu awapange nani 11 wa kuanza na wangapi saba watakaokaa kwenye benchi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maandalizi ni mazuri sana. Tuna uhakika kwamba kwa jinsi tunavyojiandaa tunaweza kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Ni mazungumzo baina ya Kipenga na pande zote mbili. Kesho zinakutana JKT Tanzania dhidi ya Young Africans mtekateka. Mechi ya kwanza ligi kuu, Yanga na JKT Tanzania, Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 3-2. Kesho inawezekana ikawa ndio muda sahihi kwa JKT Tanzania kulipiza kisasi na hatimaye kuibuka na ushindi katika mchezo hapo kesho. Ama Yanga wanaweza kurejea ama kuendeleza ule moto ambao wameanza nao walipoanzia kule Mwadui Shinyanga.
Nafikiri kwa mazingira yaliyopo sasa hivi, timu zile ambazo ziko juu hususan timu kama ya Yanga naona zimekuja na moto kidogo, tofauti na timu ambazo ziko chini kidogo.
Naam.
Kwa hiyo tutarajie kesho tutaona yale yale yakitokea, kwa maana ya kwamba nafasi kubwa ambayo naiona kwa sasa hivi ni kwa upande wa Yanga kufanya vizuri, lakini pia tusidharau timu ambazo hiyo timu nyingine ambayo ni JKT,
Naam. Okay.
huenda pengine ikawa nafasi yao nzuri zaidi kuonyesha kwamba wamerudi kivingine katika
Wamerudi kivingine. Mgando, ni mechi nzuri sana kwa upande wa kuitazama kwa sababu nakumbuka mechi ya kwanza Young Africans na JKT Tanzania ilikuwa si mchezo mzee wangu.
yeah.
3-2 ile
Naikumbuka na uzuri wa JKT, uzuri wa JKT kwamba wakiwa wanacheza na hizi big teams huwa kuna shughuli ambayo wanaenda kuionyesha of course, na kitu ambacho kinaifanya JKT kuweza kusema ku throw punches ama kurusha ngumi wanapokutana na Simba, Yanga na Azam, kwamba na wao wana wachezaji ambao wenye ubora.
Naam.
Tukiacha uchezaji wenye ubora wana wachezaji wenye experience ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo unaona kabisa huwa ni mechi ngumu sana. Lakini kitu ambacho kinaenda kufanya ugumu wa hii mechi ni vitu ambavyo vinaendelea ndani ya klabu ya Yanga vya nje ya uwanja.
Oh yeah.
Of course, unajua vitu vya nje ya uwanja vinaweza vikaenda vika impact performance ya timu ndani ya uwanja. Lakini pia tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao muhimu wa kikosi cha kwanza wamepata majeraha. Lamine Moro hatokuwepo, yule fullback wao Jafari Mustafa pia hatokuwepo, Mohamed Yas hatokuwepo.
Atakuwepo na Mohamed.
Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambayo Yanga wanaingia wakiwa na vitu vingi vya nje ya uwanja. Tuone jinsi gani mwalimu Luka atakavyoweza kwenda kuweza kuwajenga wachezaji wake kisaikolojia kwamba okay, watu against all odds, watu wanaona kabisa kwamba Yanga kesho tunaenda kupoteza mchezo. Lakini Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji ambao wanaweza kupata matokeo chanya katika mazingira tofauti tofauti. Kwa inawezekana Yanga kesho wakaenda wakawa na hao majeruhi, wakawa na vitu vingi vya nje ya uwanja, lakini wakawa na kitu cha kuprove kwamba okay, we need point 3 na sisi tunatakiwa kuonyesha kwamba ni timu kubwa.
Inawezekana ikawa ni rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kwa Young Africans, kwa sababu JKT Tanzania tukaona kwenye trial yoyote unajua walikuwa wametulia kimya, lakini Mwadui aliprove kwa Simba Sports hawakuwa na shughuli nyingi sana katika kipindi ambacho timu zilikuwa zinacheza mechi za kirafiki, lakini performance walioonyesha dhidi ya Simba Sports wanaweza kuwa surprise pia JKT Tanzania Yanga katika mchezo wa kesho.
Hizi games ya ilikuwa kubwa. Kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kwamba kivyovyote vile advantage inaweza ikawa ipo upande wa JKT Tanzania, kwa maana ya kwamba kama ambavyo ulikuwa unazungumza kwenye engo ya kwamba kocha Baresi, moja kati ya advantage ambayo anayo nikaiona Yanga ikiwa inacheza kwenye game zake za trial, kwa maana kwamba tukianza kwenye game yao ya kirafiki dhidi ya KMC, ameona kwenye game yao dhidi ya Mwadui wakiwa wanacheza. Kwa hiyo anaweza akajua kabisa kwamba approach yake iwe ya namna gani. Hiyo ni advantage ambayo anayo, na mara zote hizi timu ambazo tunataja ni timu za mikoani wamekuwa na hiyo faida, kwa sababu hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam, wao wamekuwa na bahati almost kila weekend game za ligi kuu zinavyochezwa, wao game zao huwa zinaonyeshwa. Kwa hiyo kwa kocha ambaye yupo vizuri na ni mtulivu, ana uwezo wa kuzifuatilia hizi timu kiwepesi zaidi, kuweza kujua kabisa kwamba ubora wao uko wapi, madhaifu yako wapi. Na tunaenda kwenye game ya kesho, eneo la Jafari Mohamed, si ndio, ambaye alipata injury kwenye game dhidi ya Mwadui, anakosekana. Ukijaribu kutazama kwa upande wa mtu kama Adeyum, saizi hata ukimuona na alivyofika aliaminiwa, lakini bado kwa upande wa Jafari Mohamed alionekana kuwa na kitu cha ziada, hasa ile fighting spirit ambayo anayo. Mtu kama Lamine Moro anakosekana. Mtu kama Yondani game iliyopita alikosekana kutokana na zile kadi tatu za njano ambazo zilitajwa.
Yondani alicheza kwenye mchezo wa Mwadui, alichezeshwa kwenye position ya kiungo, yeah, of course.
Yes, kwenye eneo la kiungo.
Yeah, of course.
Sasa unaweza ukatazama ni nani, ina maana tunazungumza eneo la makapu, si ndio?
Switch sasa itakapofanyika kesho ya.
Kwenye kuswitch na labda nafasi ya mtu kama Andrew Vincent Dante kama anaweza kaingia. Vipi kuhusu utimamu wa Andrew Vincent Dante ambaye kwenye game ya KMC pia ilikuwa ina mashaka ya ubora wake ambao anao. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali ambayo yapo kwa upande wa Yanga kwenda kwenye game ya kesho, kuwakosa baadhi ya wachezaji muhimu, lakini advantage ambayo pia kwa upande wa kocha JKT Tanzania ambayo anayo. Ingawa binafsi nilikuwa natazama pia ni timu zote mbili ambazo zinaonekana safu zao za ushambuliaji hazina ubora mkubwa sana. Na hasa ukiangalia Yanga kwenye game zake takriban 10 za mwisho ni michezo miwili tu ambayo amefanikiwa kupata ushindi au kufunga mabao zaidi ya kuanzia mawili, na wameshika kwenye mabao mawili.
Okay.
Ukitazama pia kwa upande wa JKT Tanzania kwenye game zao zote 28 walizocheza ni michezo 6 tu ambayo wamescore kuanzia mabao mawili.
Okay.
Game zote anapoteza au kama anashinda ni 1-0, 1-0. Ni the same story pia kwa upande wa klabu ya Yanga. Na unaweza kusema kwamba labda sio timu zimekuwa zinacheza game sana ya kujilinda, no, bali safu zao za ushambuliaji zimekuwa hazina ubora mkubwa sana.
Zimekuwa butu. Naam.
Kwa hiyo hata kesho huenda tukaishuhudia game labda ambayo isiyo na mabao mengi sana kutokana na hiki ambacho nimeweza kusema kwa upande wa hasa kwenye safu zao za ushambuliaji. Zinaonekana safu zao za ushambuliaji hazina ubora mkubwa sana. Na hasa ukiangalia Yanga kwenye game zake takriban 10 za mwisho ni michezo miwili tu ambayo amefanikiwa kupata ushindi au kufunga mabao zaidi ya kuanzia mawili na wameshika kwenye mabao mawili.
Okay.
Ukitazama pia kwa upande wa JKT Tanzania kwenye game zao zote 28 walizocheza ni michezo 6 tu ambayo wamescore kuanzia mabao mawili.
Okay.
Game zote anapoteza au kama anashinda ni 1-0, 1-0. The same story pia kwa upande wa klabu ya Yanga. Na unaweza kusema kwamba labda sio timu zimekuwa zinacheza labda game sana ya kujilinda, no, bali safu zao za ushambuliaji zimekuwa hazina ubora mkubwa sana.
Zimekuwa butu. Naam.
Kwa hiyo hata kesho huenda tukaishuhudia game labda ambayo isiyo na mabao mengi sana kutokana na hiki ambacho nimeweza kusema kwa upande wa Wasa kwenye safu zao za ushambuliaji.